Mimi ilipitia FGM, lakini ilikuja kukaa chini nkaona kama ngekuwa ya maana ngeshapata certificate, lakini FGM hakuna certificate, hasara tu, kwa sababu hata mimi mtoto ya kwanza nilipoteza kwa sababu ya FGM. Kama ngekuwa watoto ya siku hizi singeenda, singetamani hata. Saa hii meambia watoto yangu usitamani hata, ni hasara tu.
Muhimu ya hii warsha ni kujulisha wazee waweze kukaa katika chini ya miti ambayo tunaita kwa Kipokot tunaita kukua. Tukae chini na tuweze kujadili kwa pamoja, tuweze kujadiliana, tusemezane juu ya ubaya ya huu ukeketaji ya msichana, ya mtoto msichana.
Now we have changed. We are engaging men. We are bringing them on board, and we are actually seeing results immediately. When we come sit down with elders, men, train them, sensitize them, they openly share how we can use cultural approaches and their institutions to end FGM. And purely when you are engaging them, you definitely see that you are dealing with decision makers.
Tena kuenda ground kuonyesha picha wa mama yote, kuona mama msichana yote kuja kuonyesha, hata kama mwingine anaepa, mwingine hapana epa, nakuleta tu, nakuja mapunza, napata maneno yote, nakwambia nimeona, naona mtu ile nafanyia namna hiyo, naona mtu ile anataka kuzaa, asenda kuzaa msichana, wacha hii kitu kabisa. Sisi warani naoa para kataa.
Mpaka wa sasa sisi tukaamua kama jamii ambayo tumekuja kujifunza maneno hapa hivi, ambayo ni sisi champion ambayo tutaelekea kule jijini, tukaamua lazima tuanzie manyumbani kwetu. Kabla tuende kwa jirani, lazima tumalize kwanza kwa penye tunaishi, na tukifikia jirani tutakuwa tumemalizia makwetu kwanza. Hakuna siku tutaruhusu tena kila mtoto akeketwe, kulingana ile machungu tumeona watu wanapitia. Wanaume ndio wata make decision kwamba au wasichana wataruhusiwa kukeketwa. So naona kwamba ikiletwa watu wote wazee ndani ya mafunzo ya ukeketaji, wanaume wanasamaliza ukeketaji.
You realize men have a big influence. They make most of the decisions in the community. So once they embrace the anti-FGM messages, they become agents of change. And it will be easy if all of us are involved. We are very optimistic that they will play a big role in ending FGM in this county. So we target the people who have influence in the communities, because when they become agents of change, it's easier for them to influence the larger community. So our presence and the reality that we understand the power dynamics in this community enables us to make the right decision. But again, we work again closely with the local administration to make these decisions.
We have really achieved because we have tried to change our cultural perspective towards women, and we are trying even to fight other retrogressive practices like early marriages and female mutilation through many efforts like the World Vision, the Catholic Church has empowered us as women to come up and to have a voice in the community. And through that effort, we have achieved, we have encouraged other girls to study hard and to progress without going through the cut.